Wala uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu tunaupata wapi? Hapa kwenye neno, hapa kwenye maandiko. Na ndio maana utakuta kanisa kukua linakuwa shida, maana halijui cha muhimu ni kipi. Yaani anaenda kwenda kuna mkumbo wowote. Lakini nataka nikuhakikishie, hakuna mtu aliye na neno shetani anaweza kumwangusha hata siku moja. Nakwambia labda una kitu kingine, maana Biblia inasema neno la Mungu lina nguvu tena li hai. Labda umeingiza, umejichanganya neno na kitu kingine. Anasema kama watoto mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya pia yasiyogoshiwa. Lakini maziwa yakishachanganywa na kitu kingine, yale maziwa hayawezi kuleta vitamini kwa mtoto. Lakini kama maziwa ni original, lazima mtoto yule atakuwa na afya njema. Pigia Yesu makofi. Tunaposema maziwa, tunasema habari ya neno, neno na watoto wa Mungu, neno na wana wa Mungu. Naomba Mungu atusaidie. Yaani ninaogopa umeacha shughuli zako, umemshinda shetani, umekuwepo kwenye ibada, alafu utoke vile vile. Yaani maana yake ni kwamba hakuna chochote kilichobadilisha moyo wako. Hakuna chochote ulichotoka nacho ukasema leo ibada ya leo nimeona ikinivusha kwenye hatua fulani na kumpeleka hatua fulani. Yaani vile ulivyokuwa unaishi zamani ni vile vile. Na nisingependa iwe hivyo. Ningependa nione mtu anayechelewa hachelewi. Neno limetenda kazi. Mtu asiyejua kumtolea Mungu anajua kumtolea Mungu. Neno limefanya kazi. Sema amen. Mtu asiyejua kulithamini neno aweze kulithamini na kulinini na kulisoma kila siku, kama unavyokula chakula kila masaa fulani. Sikiliza, unapokunywa chai unakunywa saa ngapi? Atufanye saa 2. Chakula unakula saa ngapi cha mchana? Saa 7. Unaona? Ni masaa hayo, sio mwezi wala sio siku. Ukimaliza saa 7, saa 2 usiku. Sasa kwa nini unakipenda chakula na umekipangia utaratibu? Chakula cha kimwili umekipangia utaratibu mzuri. Saa 2 nipige nini? Breakfast. Mchana nipige lunch. Usiku nipige. Je, nione mtu neno limembadilisha, anaona uthamani wa lile neno kwamba asubuhi nitalila, mchana nitalila, jioni nitalila. Nione amebadilika. Kabla ya kulala unapiga msosi. Hiyo milo mitatu ni kwa ajili ya nini? Ili mwili, ili hapa. Ili hebu shika, hebu kila mmoja ashike mwili wake. Ukifikiri unang'ara, unang'ara kwa sababu ya chakula cha ili mwili ambacho kitakuwa ni mbolea, kitakuwa ni mbolea. Waliotangulia wote, akina Nyerere, akina Mkapa, akina Magufuli, wamekuwa ni samadi ya nini? Ya mchwa. Lakini roho yako ambapo ndipo neno linatakiwa likae, imeruka, iko mahali inapotakiwa. Na ndio maana anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, ndani ya moyo, ndani ya roho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anayepewa mitihani au mtihani ni yule mwenye haki. Bwana asifiwe. Haijalishi, nisikilize vizuri. Haijalishi kwamba una kiwango gani cha kiroho, ili mradi wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lazima uingie mtihani. Sasa usipokuwa na bidii ya kusoma, mitihani yote utafeli, utachelewesha maendeleo yako ambayo tayari umewekewa kwa ajili ya wewe mwenye haki, utayachelewesha. Maana hata mtoto ukifeli, si unarudia? Kama kuna kurudia basi. Wewe uliye pasi, mwenzio anarudia la saba lile lile. Wewe uliye pasi atakukuta? Nauliza, atakukuta? Aliyeingia mtihani akamaliza, wewe ukarudia. Anafika kuajiriwa, wewe bado unasota na nini? Na masomo na mitihani. Mwenzio huko anakula. Na ndivyo ilivyo kiroho. Tunaposhinda majaribu, hata tumeokoka pamoja. Wewe ukifeli unarudia. Mimi nikishafaulu ninakwenda kwenye marupurupu.
Ukishashinda majaribu, nisikilize, usihangaike na mtu aliyeshinda majaribu. Mimi nakwambia kuchukua hela yako ni rahisi, maana sio mimi nachukua, bali Mungu ndiye anakuambia ipeleke hapo. Wewe sote na kibarua, mimi niliyeshinda majaribu yote, mitihani yote, lazima ulete, na kama utaleta ataleta mwingine. Na ndio pale tunafika mahali kwamba hatuli kwa jasho kubwa kama watu ambao hawajashinda mitihani. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Mtu ambaye hajashinda mitihani kwenye kusoma anabeba zege. Anabeba nini? Ndoo la nini? La zege, kibarua, analima. Anayempa kile kibarua ni mtu aliyeshinda mitihani, anajenga ghorofa. Gonga. Lazima ukishinda mitihani, ukishaajiriwa na Yesu, kuna watu watakaowainua wawe vibarua wako, wawe vibarua wako. Hapo ndipo napapenda, na lazima watakuwepo. Biblia inasema mahali fulani, nitainua watu kwa ajili ya maisha yako. Nani aliyeshinda? Lazima ainuliwe watu kwa ajili ya maisha yake. Anakula vizuri, Usifikiri kidunia. Hawa jamaa hawa wabunge, unajua kwa nini sasa hivi kila anayekuwa anasoma anawaza mambo ya siasa niwe mbunge. Kuingia tu pale, ukiingia pale unapigwa na milioni 90, sijui 90, 95. Unaambiwa hiyo ni pocket money. Milioni ngapi? 90, sijui 95. Wewe unafanya mchezo nini? Wewe ukiingia kwenye ualimu ulishinda masomo ya ualimu, lakini mimi nimeshinda masomo ya siasa. Nikiingia kwenye bunge hapa panajaa milioni sijui 90. Wewe bado unangojea kamshahara kako kwa walimu. Sikiliza, ni watu waliokomaa katika kusema, watu waliokomaa katika taifa hili ndio ambao wakiingia pale wao wanajipangia mishahara, sio wewe unawapangia mishahara. Wao ndio wanatunga sheria kwamba mishahara yetu iwe 1, 2, 3, lakini ya kwako inasimamiwa na wale. Kwa nini nisiwe mwanasiasa? Hata kama siasa ni mbovu, lakini kwa sababu nimeshinda, lazima kodi zako ndizo zinanilisha mimi. Pigia Yesu makofi. Hata kama wewe ni mlala hoi, ukinunua mkate 500, kodi yako imekatwa kwa ajili ya wabunge, na mimi lazima watu wakatwe kwa ajili ya maisha yangu. Na wewe kama umeshinda, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kuna makato yatakujia. Tengeneza mifumo ya kimungu ikae vizuri. Tukaja tukaishia kwa Yusufu. Sasa kwa Yusufu ndipo utanielewa vizuri. Usilale tafadhali, hata nyinyi mlioko huko madhabahuni msilale lale, mimi nawaona. Sitaki nihubirie wengine alafu neno na nimelifungia, alafu wewe unafikiri unaelewa, kumbe hujui kitu. Yusufu, tuje kwenye Yusufu, Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nakwenda haraka haraka kwa sababu muda hautaruhusu.
Maandiko nasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, pamoja na kuuzwa kwake Bwana alikuwa naye. Bwana akamstawisha nani? Yusufu, japo ameuzwa kama mtumwa, lakini unaendelea kustawi. Mitihani atakayoambatana nayo, lakini yote ameshinda. Na baada ya kushinda, nini kimetokea? Endelea kidogo.
Maandiko nasema naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye,
Bwana wake, ile bwana wake ni bwana mtu, lakini ile bwana nyingine ni Mungu. Bwana wake akaona ya kwamba Yusufu yuko pamoja na Bwana. Endelea.
na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Yaani ile nyumba ikawa tayari inafanikiwa kwa sababu ya Yusufu kwenda kwenye ile nyumba. Endelea.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Vyote vilivyomo. Bwana akaibariki. Sikiliza, mtu aliyeshinda, mtu aliye na Bwana, mahali popote anapowekwa anawekwa akiwa na baraka kwenye ile nyumba. Sasa wengine wanawekwa kwenye nyumba wanakuwa laana, wanaua watoto, wananyonga, wanafanya hivi, wale ni mashetani. Lakini mtu aliye na haki, aliyeshinda mitihani, muweke mahali popote, kwenye ofisi yoyote, ile ofisi itachangamka.
Amina.
Endelea.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba
Mbaraka wa Bwana wa Mungu ukawa umekuja wote pale kwenye nyumba ya Potifa.
na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu.
Akaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu. Pigie Yesu makofi. Yote. Maana fedha zote miliki. Ukitaka kwenda benki, chukua kadi hiyo, nenda benki. Maana yake ni mtu mwaminifu, hata toa benki hela akasema nimetoa kidogo wakati ametoa nyingi. Shida ya walokole, hatujashinda mitihani. Ukimwacha nyumbani tu, ukamwambia nenda benki tu, ile inayozidi hadi kukwambia kwamba wamezidi, imezidi, au ile iliyozidi, jamani, wewe keshea umezidisha. Nasema ndo hapa Mungu ameniona. Hamna, ni kukosa uaminifu, ni kukosa kuto kushinda mitihani. Endelea.
Anasema wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri
Sikiliza, maliza.
na mwenye uso mzuri.
Yusufu alikuwa mzuri na mwenye nini?
Uso mzuri.
Sasa sikilize, tulia kidogo. Kumbe uzuri nao ni jaribu. Mgeukie mwenzio mwambie uzuri nao ni jaribu.
Mzuri.
Asingekuwa mzuri asingetamaniwa na mke wa Potifa, lakini kwa sababu kalikuwa kanapendeza. Kwa hiyo wewe Mungu aliyekupa sura nzuri, hilo nalo ni jaribu, unapaswa ulishinde, maana kila mmoja anataka kukuangukia kwako. Nisikilize wewe binti, kama mzuri, hilo nalo ni jaribu lako, uangalie, maana kila mmoja anataka angukie kwako. Kama kijana wewe ni mzuri, kila msichana anataka angukie kwako, hilo nalo pia ni jaribu ya kupasa ulishinde. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen.
Hilo nalo ni jaribu. Uzuri, kama angekuwa sio mzuri, amefanana na kina Mbwambo, wala mke wa watu asingemtamani. Lakini uzuri wa Yusufu ulileta jaribu kwa mke wa Potifa. Lakini mtu yoyote aliyeokoka ni mzuri. Sasa kwa sababu ukishaokoka ni mzuri, uwe makini mno. Endelea, nataka nikuonyeshe jaribu ambalo linamjia sasa.
Mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami.
Mke wa bwana wake, bwana wake nani? Potifa. Lili mama limeona kakijana kakiibrania, kakijana kakilokole, kanapiga pamba pamba. Hakujali habari ya fedha, hakujali ya kwamba niko karibu na ikulu ya Farao, akakatamani kakijana. Na ndivyo shetani naye anavyokutamani. Pe Yesu makofi na vigelegele, maana wewe ni mzuri kwa sababu una Yesu. Piga makofi na vigelegele. Unatamaniwa na shetani, shetani anakulinda kila kona. Hilo ndilo jaribu lako na inapaswa ulishinde. Endelee. Baada ya kutamaniwa
Akamwambia, lala nami, lala nami.
akamwambia, hilo jaribu sio jaribu. Ingekuwa wewe ungesema Mungu wangu, kuna hii ni dili, maana pesa zote. Angekubali tu. Yule mama angeficha siri. Kukataa kwake ndio shida. Endelea.
Anasema katika mstari wa 8, lakini akakataa, akakataa, akakataa.
Lakini yaani mtihani huo ameushinda. Pigia Yesu makofi. Yaani mtihani huo ameushinda. Piga kelele kwa Bwana. Lakini akakataa mtihani aliopewa ili aweze kulala na yule mwanamke, ya yeye akakataa. Maanake tayari nini, mtihani ameshinda, anaisogelea, anasogelea tena hatua ya mafanikio, hatua ya kuinuliwa, hatua ya kwenda Ikulu kuwa waziri mkuu, anaisogelea sogelea, maana mtihani huo tayari ashaushinda. Ni mtihani karibu wa pili au wa tatu.
Shida. Lakini sasa mtihani wa kuambiwa lala nami. Alafu mwanamke anataka kumkamata kwa nguvu, akakataa.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe.
Hakunizuilia kitu chochote isipokuwa Flora, usiniguse.
Ila wewe.
Yote, pesa, kila kitu. Sasa huyu Flora anataka amfanye yule Yusufu aende kinyume na Mungu na aende kinyume na bwana wake ambaye ni Potifa. Majaribu mawili. Angelifeli lile jaribu, angemkosa Mungu na angekuwa pamoja na kwamba alipelekwa gerezani. Nitakuonyesha vitu ambavyo vilivyotokea. Pamoja na kwamba amesingiziwa akaenda gerezani, Bwana alikuwa pamoja naye. Baada ya hapo alikimbia.
Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Nipafanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Mgeukie mwenzio mwambie kuna ubaya ambao wa kumkosa Mungu. Yaani hata kama ni Mwibrania, ukishafanya ubaya umemkosa Mungu. Utaitwa tu Mwibrania kwa jina, lakini huna Mungu. Utaitwa mlokole na kunena utanena, lakini huna Mungu. Huna Mungu. Utaimba kwaya lakini huna Mungu. Utaimba nyimbo samani wa imani lakini huna Mungu. Utahubiri kama ninavyohubiri lakini huna Mungu. Maana kuna ubaya fulani umeufanya kwa Mungu. Nitafanyeje ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu? Kumbe ukishazini, kumbe ukishakwenda kinyume na Mungu, ukimkosa Mungu, basi ni ubaya mkubwa. Na kama leo kuna mahali ambapo tumefanya, unafikiri kwamba atakuwa Mwibrania? Atakuwa Mwibrania. Unafikiri kwamba utakuwa mlokole? Utakuwa mlokole. Na ukipita kwa mitaani, mlokole yule, mlokole yule, lakini Bwana amekuacha. Hapo watu wote wanaanza kwenda kwenye mitaa yako, nenda kwenye mitaa ya mazingira yako. Uangalie kwamba je, kuna ubaya gani kanisani utakuja? Kwani unafikiri kanisani utakuja? Kwani unafikiri utaitwa mlokole? Na Bwana asifiwe, utapewa nyingi sana. Ah, mpendwa, Bwana asifiwe. Na kuhubiri utahubiri sana, lakini unahubiria wengine kwa sababu Bwana amekuacha. Mbingu huendi. Mbinguni huendi. Na marupurupu ya Mungu huyapati, utatumia force. Utatumia force hata ya kuiba fungu la 10 ili utoke. Unatumia force. Lakini watu ambao Bwana ametembea nao, kile Mungu anachowaambia wanatoa, kwa sababu kutoa ndio kupokea. Hizi njiani tu hapa tunaona. Umefikia mstari gani? Jaribu la kwanza. Acha basi. Hilo ni jaribu la kwanza, amekwisha kulishinda. Nilitaka uende zaidi, lakini huko ngoja nielezee. Baada ya hapo Yusufu alisema nitembee barabarani bila shati, nionekane ni chizi, lakini chizi aliye na Mungu. Asante sana uliyesema kweli. Watu wanasumbuliwa kuelewa unachokisema. Potelea mbali, nitembee barabarani nionekane ni chizi, lakini chizi aliye na Mungu, kuliko kutembea na nguo lakini sina Mungu. Akasema shati baki nalo niondoke na Yesu, shati baki nalo niondoke na Mungu. Sema amen. Kuna vitu unatakiwa uviache utembee na Mungu. Shati lilibaki lakini aliondoka na Mungu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kuna vitu unatakiwa mwachie shetani lakini uondoke pamoja na Mungu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Akaacha shati lakini aliondoka na Mungu. Haleluya. Kwenye kitabu cha Petro mstari wa kwanza anasema hivi, iwapo huwasingizia katika kutenda mabaya, huwasingizia, ni Petro mstari wa kwanza wa pili, katika kutenda mabaya, yaani iwapo mnasingiziwa. Yusufu alisingiziwa. Bwana anakuja anamwambia, unaona, ukisoma utasoma wewe yote. Unaona huyu Mwibrania uliyemleta huyu kijana. Nilisoma sana machozi yakataka kumteremka.
Huyu alikuwa balaa. Lakini kwa sababu tu Yusufu amekataa kulala naye, umeletea balaa. Shati hii hapo. Nilipokuwa ndani kaingia, anataka kunibaka. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikafua shati ili iwe kidhibiti. Hivi unafikiri hapo hajashinda? Lakini kweli Yusufu alitaka zini naye? Ikiwa mnasingiziwa, lakini ikiwa kusingiziwa ni hukumu yako, upigwa mawe mpaka ufe, maana umezini. Haya, soma, soma, sema kweli. Tunahubiri wote. Soma. Sema,
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema, nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile linalosingiziwa
Katika neno hili mnalosingiziwa
watahayarishwe wale watukanao mwenendo wenu mwema katika.
watahadharishwe wale watukanao mwenendo wenu ulio mzuri, waaibishwe. Ikiwa ni kusingiziwa, wale wanaposingizia wataaibika. Mke wa Potifa aliaibika mwisho wa lile zoezi la Yusufu kushinda ni kuaibika. Kwa nini? Kwa mke wa Potifa. Wacha wakusingizie, wacha waseme watakayosema, lakini mwisho wa kushinda hilo jaribu ni wale wanaokusema kuaibika. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Mwambie mtihani ni lazima. Akamsingizia akasema alitaka kunibaka. Sasa Potifa alipokuja ikabidi ya manake ule utawala wa kifalme ni utawala unaotoa unaohukumu wenyewe. Wala Yusufu hakupelekwa mahakamani kwenye kesi, angepelekwa angeshinda. Naomba unisikilize, kama angelipelekwa kwenye mahakama angeshinda. Mara ngapi Paulo amepelekwa kwenye mahakama zao na akashinda? Sikilize, naomba nikusaidie. Kusaidie mwanangu. Usijifanye saa zingine kuna wakati wa kufumba macho kutafakari. Sio huu. Ukifumba macho unajua umelala na utalala tu. Usijifanye mimi sijui. Mimi najua, maana anayejua hapa, anayesema na wewe hapa ni Mungu. Bali fanye tu. Mwisho tutakuuliza umeota ndoto gani? Nakuomba jitahidi mtu wa Mungu. Sasa sikilize. Yusufu akahukumiwa, akaenda gerezani. Lakini maandiko yanasema Bwana akawa pamoja naye. Yaani anaenda gerezani, alikuwa kwenye nyumba ya Potifa, Bwana alikuwa pamoja naye. Anahukumiwa kwenda gerezani, maandiko yanasema Bwana akawa pamoja naye. Sasa unisikilize, sema ehe. Kumbe kule sasa ndipo anakwenda kupokea mtaji wake. Piga makofi na vigelegele. Kule ndipo anakwenda kupokea mtaji wake. Kila mtu aliyoko mahali hapa, Mungu ndani mwako ameweka mtaji. Sema mtaji. Wote ni kwa sababu hujajua. Inawezekana Mungu ameweka mtaji kwako. Mimi mtaji kwangu ni kuhubiri na kukaa vizuri na Mungu. Na nikihubiri vizuri nikija naja na bahasha. Ukiimba vizuri kama kina Rose Muhando, nikuulize, Rose Muhando ana biashara nyingine? Mwezi akilala mwambie ulikesha wapi? Mwambie tu. Mwambie ulikesha. Yaani na upako wote huo unakuwa kama autiko. Upako wote wa Paulo, lakini linaanguka gorofani. Yule alikuwa ashaanza kufa kufa. Na ndio maana yule umauti unaanza umauti wa kiroho, mwisho unakuja umauti wa nini? Wa kimwili. Sema amen. Na unaanza kupofushwa macho haya ya rohoni. Sasa macho yakishapofushwa ya rohoni, wewe kila saa haya ya mwilini unaangalia naye hapo, umefumba macho eti unatafakari. Wewe natafakari huko nyumbani kwako, sio hapa. Hapa pana vita na shetani.
Sema amen. Wewe unacheka tunasema wewe utatafakari huko nyumbani kwako ungefanya hivi au mahali pengine, sio hapo. Ukifanya hivi shetani yuko kazini. Sasa ukawe kubaya, kuna watu usiku wanakoroma. Sasa hapo umeshwa. Ndio wewe hatuko kitandani hapa, toka zako huko. Nasikia. Au unakuta ameshika kalamu, eti anatafakari. Kwenda zako huko, sio kutafakari, wewe ushalala. Viungo vyote vishamemendwa. Tuime tumepona. Sikiliza. Yusufu akashtakiwa akaenda gerezani. Alipokwenda gerezani, maandiko yanasema Bwana akawa pamoja naye. Amen. Sasa kumbe kule amekwenda kuchukua mtaji. Sema mtaji. Unajua, sikiliza, kila mtihani unaopitia una mafanikio yake. Asingeingia pale kwenye nyumba ya Potifa, yule mtaji wake asingejua nina mtaji. Unapenda nikwambie mtaji aliorudi nao? Mtaji ambao umempelekea kwa sasa mwisho wa maisha ya ukapera ya maisha. Kutafsiri ndoto. Kutafsiri nini? Ndoto. Ni mtaji. Wewe unafikiri Yusufu alisoma sana? Wala. Lakini Mungu aliweka ndani mwake mtaji wa kutafsiri ndoto. Bwana akawa naye kule gerezani. Sasa leo hii bwana mshindi ukawekwa gerezani, utalani miungu yote. Na mimi utalani. Hivi mchungaji hata aje kuniona huko gerezani. Kumbe umepelekwa pale ulishinde ile jaribu, utoke na mtaji wako. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Paulo na Sila walishinda, wakatoka na mtaji. Usiku mzima wao ni kusifu na kuabudu kule gerezani. Sema amen. Kajamaa kakawa na Mungu kule gerezani. Kamepigwa ngumi zake. Kamekaa kule gerezani. Lakini kalienda na Mungu, kalienda na Mungu. Sasa akakuta wenzie nao wamehukumiwa waliotoka kwenye nyumba ya Potifa. Maana Potifa ndiye alikuwa mahakama. Akawakuta mmoja akaota ndoto. Walipoota ndoto wakamwambia, unaweza ukatutafsiria hizi ndoto? Na usipende pende kutafsiriwa ndoto, nisikilize, zingine mezea mwenyewe. Nasema zingine mezea mwenyewe. Wa kwanza akasema, ninaota kwamba nimerudi kwa bosi, alafu ninatengeneza juisi nzuri ya zabibu, alafu nampa bosi kwenye kikombe. Hebu nieleze tafsiri hiyo. Akaambiwa muda sio mrefu utatolewa hapa na utarudi kwenye nafasi yako ile ambayo uliokuwa kwa Potifa. Sawa. Mwingine naye akasema, na mimi umenitafsiria mwenzangu, na mimi nitafsirie. Akasema, uliota nini? Yusufu akamuuliza, uliota nini? Niliota sijui kuna nyungu imekaa juu ya kichwa changu, alafu ndege wanakuja wanadonoa sijui ule unga, sijui ile nafaka. Sasa hebu niambie maana yake ni nini? Ambiwa utakwenda kwa mtu, muda mchache utatoka, na ukirudi kwa mfalme kichwa chako kitakatwa na kitawekwa juu na ndege watakuwa wanakidondosha. Ingekuwa wewe ungekufa kabla hujafa. Nitafanywaje? Utakatwa kichwa. Usipende kutafsiriwa tafsiriwa ndoto, maana mtu wa Mungu ambaye mtaji ni ndoto, ni ndoto, mtaji ni ndoto, hata kutafsiria kinyume na jinsi ambavyo Mungu anavyomuonyesha. Na hata yule alipofika kwa Farao, alipoambiwa unaweza kutafsiri ndoto, akasema mimi siwezi, lakini Mungu tena wa mbinguni anaweza kuitafsiri hiyo ndoto. Ndio maana nitakwambia hata mimi nina ujasiri kwamba anayesema na wewe hapa ni Mungu. Sio mimi nitakayetafsiri, lakini Mungu aliye ndani mwangu ndiye atakayetafsiri. Wewe utatoka na utakatwa kichwa, kitatundikwa kwenye sijui kwenye mti na ndege wa angani watadonoa kile kichwa chako. Ingekuwa ni mng'ang'anie yule kwamba wewe umetafsiri vizuri kweli? Ndio. Usipende kwenda kwa wale watafsiri wa ndoto. Rehema, sijui nani, hebu nitafsiria ndoto yangu nimeota jana, Niko mahali fulani, naambiwa ulivyoota ni kwamba wewe Mungu amekuacha. Si unaambiwa kile ulichoota. Sasa wale vijana wakatoka gerezani. Walipotoka gerezani ikawa vile vile Yusufu alikuwa anatafsiria ile ndoto, maana ameingia pamoja na Mungu, Mungu anayejua kutafsiri ndoto, ambaye ameweka mtaji mkubwa ndani ya Yusufu. Eti Mungu naomba mtaji, naomba mtaji. Angalia mtaji unao, hujajua tu, hujajua tu. Mvivu kumtafuta Bwana, tafuta Bwana na nguvu zake, atakuonyesha mtaji ulio nao. Sema amina. Wengine wakapiga hela kwa mitaji waliopo. Ukishaokoka lazima upewe mtaji. Unapewa mtaji wa kuombea watu, unaweza kuliombea. Hata Mama Samia amekwama ukamwombea. Wiki nzima hii mwanamke wangu alikuwa anaombea watu, wanampa sadaka. Sasa ni mwaminifu, analeta mchungaji, nimepewa sadaka, namwambia kula, ndio mtaji wako. Huyu mama maombi ndio mtaji wake, mimi kuhubiri ndio mtaji wangu, na nikienda huko sirudi kama nilivyo. Huyu mtaji wake amepewa kipawa cha kushona nguo mpaka watu wanatoka maeneo ya mbali wanaleta nguo hapa, kwa sababu ni mtaji. Ukishaokoka kuna mtaji Mungu ameweka ndani yako. Sio ameni tu, wewe bakia tu na ameni, maana yake hujajua mtaji wako, utabaki ameni tu. Nataka ameni fuatane na mtaji ulio nao kwamba umetoka. Oh, wewe mtaji wako, mtaji wangu kuwakusanya hapa sio mtaji. Ni magonga. Kuwakusanya hapa pia ni mtaji. Sikiliza. Unasema huna gari. Mimi nilikuwa na kigari, nikaona huvyo na waibisha Yesu, uza hicho. Chombo kinakuja. Simama hapo nje. Ndipo shetani atasoma namba. Unajua lazima nitambe na Yesu wangu, piga makofi kwa sana, unanionea wivu. Mtaji. Yusufu akatafsiri hizo ndoto, wakatolewa wote, yule akakatwa kichwa, basi kawekwa kwenye mti, ndege wakaja wakadonoa, wanapata chakula. Yule akarudishwa kwenye nafasi yake kumnywesha mfalme nini? Divai, divai, divai. Amen. Sasa sikiliza, ili mtu atoke Yusufu, atoke Yusufu. Farao ikaota ndoto. Lilipoota ndoto, huyo sasa sikilize, huyo sio Potifa, huyo ni Farao ambaye ndiye mkuu wa nchi ya Misri. Yule Potifa ni chini ya Farao, ni chini ya Farao. Sasa ninyi mwenyewe ameota ndoto, sema ninyi. Alafu utakuja nikuonyeshe topu mwenyewe ni Yesu. Haleluya! Topu wa baraka zote ni Yesu. Basi akaota ndoto. Yule wale wafanyakazi wa Potifa wakamwambia, sikiliza, bwana wako yani Farao, si ameota ndoto? Si umeshindwa kutafsiri? Si umeshindwa kutafsiri? Wachawi na waganga si wameshindwa? Wote si wameshindwa? Sasa kale kajamaa uliko kapiga kuli kalioko gerezani, kule kwenye gereza sio nafasi yake, sio nafasi yake, lakini ni ili mtihani amshinde. Akiushinda anatoka anakwenda kuikalia ikulu. Farao yuko hapa, sio Potifa sasa. Farao yuko hapa na Yusufu yuko hapa. Ambiwa ehe, yule jamaa alivyotutafsiria ndoto zimekuwa vile vile. Sema ndoto ni mtaji. Hata kulitafsiri, kulifafanusha neno likaeleweka ndani ya watu ni mtaji. Mbona saa zingine nimehubiri mahali fulani nikakuta nimejazwa hela huko mifukoni. Neno tu. Neno tu. Ulisikia nilipiga kibarua gani? Neno tu. Sema amen. Sasa yule jamaa akaambiwa nenda kamwite, akatoka. Alipotoka akamwambia mfalme, umeota nini? Farao, oh, sijui nimeota ng'ombe saba, sijui zilizo nona zinatokea, lakini papo hapo zikatokea tena ng'ombe saba zilizokonda. Zile ng'ombe zilizokonda zikawala wale ng'ombe, maana mtu aliyekonda anataka vinono. Sikilize vizuri, sema mimi nasema ufunuo huo. Sasa wewe umekonda alafu unakula tena nyama zilizokonda, utanenepa saa ngapi? Zile nyama, zile ng'ombe zilizokonda zikala zile ng'ombe zilizonona ili nazo zinenepe.
Yaliyokauka, sijui na masuke gani. Akamwambia mfalme, nisikilize. Natamani siku moja niitwe ikulu, na inawezekana nikaitwa kama Yesu hatawahi. Nitakuonyesha jinsi unavyoweza ukatoka. Basi akamwambia mfalme, nafikiri ndoto ni moja tu. Nimeota mbili. Hapana mfalme, ni moja tu. Mungu anakuambia kwamba kuna miaka itakayoanza ya neema. Watu watavuna sana, watajisahau. Unajua kwenye mafanikio kuna kujisahau. Sema point. Kwenye mafanikio kuna nini? Sasa watu watavuna sana, watajisahau. Sasa mimi Yusufu nikwambia ndoto yako hiyo, Mungu ameona akutaarifu mapema ili usiwe mjinga, na akakupitia hiyo ndoto, dunia yote itakuja kutafuta chakula. Unasemaje? Kwa hiyo ile miaka ni nini? Ng'ombe walio nini? Walionona, walioanza, wakaja ng'ombe waliokonda. Ni miaka 7 ya neema, na itakuja miaka 7 ya wao ng'ombe waliokonda, ambayo ni miaka 7 ya njaa. Ile njaa itameza chakula chote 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 watu walichovuna. Akamwambia unasemaje? Akamwambia ndio ndoto yangu unavyosema. Sasa Yusufu, jamaa anaikaribia karibia, anaikaribia karibia ikulu. Yusufu, sasa nifanyeje sasa? Nyinyi watu wa maofisini hamjakaa vizuri na Mungu. Sema piga Yesu makofi na vigelegele. Sasa Yusufu, hayo mambo wewe niweke macho hapo. Ngoja muonyeshe. Ngoja muonyeshe kitu fulani. Nenda kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Cha Mwanzo. Nikuonyeshe kitu fulani. Habari. Ngoja nikuonyeshe kitu. Hebu nenda kwenye mstari wa 37 na 8, utaishia ule wa 40. Sura ya 41.
Mwanzo 41 kuanzia 38.
Nenda mpaka 42.
Maandiko yanasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Tupate wapi? Anaita jopo lote la mawaziri, la wabunge, la wakurugenzi, sijui na la kina nani. Anasema nimekuja kuwahutubia. Tuhutubie. Tupate wapi mtu kama huyu aliye na roho ya Mungu? Tupate wapi? Na nyinyi wenyewe, nyinyi mawaziri, nyinyi washauri wangu, nionyesheni mtu atakayekuwa kama huyu, kama Yesu, ili hata ninapomweka kwenye mamlaka msije mkasema nimefanya upendeleo. Farao alikuwa na akili, ili msije mkaning'ang'ania. Akaita jopo lote la washauri na waomba, nitafutieni mtu kama huyu, mtu kama huyu. Mkipata huyu hawezi kusimama kwenye mamlaka, lakini kama hamna, maana yake anataka kuambia huyu anakwenda kuchukua mamlaka ya nchi yote. Maana yake alitaka aondoe migogoro na mawaziri wake na washauri wake, sijui na akina nani wake, wakurugenzi wake, kwamba kwa nini umempeleka Mwibrania kuwa waziri mkuu? Nitafutieni mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu kama huyu. Mwambie mwenzio, una roho wa Mungu.
Zinaa inayokungoja mbele. Sema amina. Taarifa hizi za miaka 7 ya neema na miaka 7 ya njaa, bado njaa haijaja. Kwa hiyo Mungu anatoa taarifa kama kweli wewe ni wa Mungu, kabla tukio halijakupata, kabla anguko halijakupata. Endelea kusoma.
Anasema katika mstari wa 39, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
Mungu amekufahamisha nini? Hayo yote.
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Akili sio kutoka chuo kikuu. Mungu, hakuna mtu mwenye akili kama wewe na hekima hapa. Aliwaaibisha wakurugenzi wake, aliwaaibisha washauri wake, aliwaaibisha mawaziri wake. Halo, halo. Hakuna mtu Mungu amekupa tafsiri ya hiki. Hakuna mtu mwenye akili na hekima kama yako jamani, lakini haikupatikana kwa njia rahisi. Hebu turudi kwenye ulimwengu wa roho. Haikupatikana hiyo akili na hekima kwa njia rahisi, ni ya kushinda mitihani. Kumbuka somo langu ni kushinda mitihani. Unasogezwa mahali penye mafanikio yako ya kimungu, ya kiafya na ya kiuchumi. Endelea.
Anasema katika mstari wa 40, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Na kwa neno lako. Sasa amekosa ni kwa neno lako. Hakuna cha mbunge, hakuna cha waziri, hakuna cha jaji, hakuna cha mwanajeshi, hakuna cha nani. Maanake ninakupa mamlaka yote. Kwa neno lako watu watatawaliwa.
Anasema katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Sikilize, sikilize. Yaani Farao amesema hapa tu usiniondoe. Maana ukiniondoa sasa basi. Hapa tu, yaani hapa tu. Lakini vingine vyote. Sasa wewe Farao unajua Farao hana akili. Vingine vyote nimekupa. Lakini hapa tu usiniondoe. Kama Yusufu alivyosema, Potifa alinipa vyote, lakini wewe mke wewe ni wewe tu sijapewa, lakini vyote nimepewa. Sasa wewe kukaa tu kwenye kiti hivi, lakini unakaa kama boya, unakaa kama Bikira Maria, unakaa kama sanamu ya Bikira Maria, yaani umekaa tu, hakuna chochote kinachoendelea, yote yanayoendelea ni kwa Yusufu. Yaani wewe umekaa tu kwenye kiti, maana jamaa ndio linalopanua mawazo juu ya ile nchi, ndio lina mipango juu ya ile nchi. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Jamaa limekaa tu kama sanamu. Angekuwepo angesikia, sijui angepeleka gerezani kama ni sanamu. Maana kuna mipango yote inaendelea kwake, mipango yote ameachiwa Yusufu. Sema hapo hapo. Kuna vitu vingine ambavyo tayari ukitembea na Mungu na kushinda mitihani yote umepewa. Asema Yesu amesema nimepewa, au tutafika. Maana yule ndiye top. Katika wote mnaowataja tutakuja si Meshaki, Shadraka, wote, lakini utopu wa mwisho uko kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Aliposhinda, oh, mbingu ilishangilia, kuzimu ilishangilia. Tusifike huko, tusifike huko kwa Yesu, tusifike kwa Yesu. Sasa sikiliza, ndipo sasa jamaa linakabidhiwa mamlaka yote ya ile nchi. Hivi unafikiri Yusufu si kama wewe? Yusufu si kama mimi? Isipokuwa kumtafuta Mungu kwetu ni kudogo sana. Sema amen. Sema amen. Hivi wote wale si walikuwa ni wana wa Yakobo? Nikupige kidogo. Nikupige kidogo. Wale wote walikuwa ni wana wa nini? Wana wa nani? Wa Israeli. Tunaweza wote tukawa hapa kanisani, tukawa wote ni watoto wa Mungu, ni wanafunzi wa Yesu, lakini kuchomoka itabidi kwamba ni nini Mungu anachokiona ndani mwako.
Amina.
Nini Mungu anachokiona ndani mwako? Na hata alipokuwa wakati anaambiwa tumweke kwenye birika, afie huko huko kwenye shimo, Mungu anainua mtu.
Yusufu aliendelea kuwa hai. Maharage walikunywa kwa sababu amekufa, lakini Yusufu hajafa. Yusufu ni wewe, hujafa mpendwa, jitie nguvu kwa Bwana. Watatangaza umepoa, lakini wewe ndio unajua nimepoa au sijapoa. Watatangaza umekufa, lakini wewe ndio unajua nimekufa au sijafa.
Amen.
Jiamini tu,
Amen.
sema amen.
Amen.
Mambo mengi yalizushiwa. Haleluya. Sasa mwisho malizia hapo hapo hiyo mistari ya mwisho nimalize Yusufu,
Anasema Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Tazama nimekuweka juu nchi yote, Tanzania yote.
Ya nchi yote ya Misri.
Tulia kidogo, watu watafakari. Hivi ingekuwa ni wewe unaambiwa na Samia Suluhu, nimekuweka uwe mkuu katika nchi yote. Maanake hakuna hakimu atakuwa chini yako, jeshi litakuwa chini yako, polisi watakuwa chini yako, yes, mawaziri na wabunge watakuwa chini yako. Nimekuweka uwe mkuu katika nchi yote. Yaani kwangu mimi tu Farao ndio hutakuwa mkuu. Ngoja nikueleze. Kwangu mimi Yesu, wewe hutakuwa mkuu. Yaani hata ukabarikiwa vipi, hutakuwa mkuu kuliko Yesu. Yesu atabaki kuwa mkuu. Sema amen. Yaani yote kwa neno lako watu wote wanaweza wakahukumiwa. Jamani, hii mtu mmoja haoni shauku kwamba ningekuwa kama Yusufu. Mimi sasa hivi nimemvaa Yusufu kupitia Yesu. Yaani wewe nione hivi, wewe nione hivi vitu. Nina mipango mikubwa hiyo. Yaani kama wewe omba tu Yesu asije haraka na wewe usiondoke haraka, na mimi nisiondoke haraka. Sema amen. Sasa baada ya hapo malizia huo mstari unaofuata, niendelee.
Anasema Farao akavua pete yake.
Akavua pete yake. Mfalme anakuwa na pete ya kifalme. Hey. Mfalme anakuwa na pete kubwa la kifalme, akaivua. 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 Njoo, njoo sikupi. Njoo hapa, unaweza ukaonjaonja vitu hivyo ninavyokufundisha. Akaivua pete yake ya kifalme. Maana ashavua madaraka. Yaani nataka niwaambie Farao hakujua anachokifanya. Akavua madaraka, maana ile ni pete ya kifalme, akamvisha Yusufu. Kingine
Anasema Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri
akamvika mavazi ya kitani nzuri ambayo ndiyo mfalme anayovaa.
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni.
Na kuvua na kumtia mkufu wa dhahabu. Eti watu wanasema kwa mkufu ni dhambi hawa au matapeli bwana. Roho ikipona vitu vyote vinapona. Piga mkufu wako kama huyo wa mama yangu hapo. Piga mkufu. Mwingine anasema mkufu nani? Na wewe umevaa ni mkufu au ni shanga? Piga mkufu. Akavua mkufu wake kwa nini? Wa dhahabu. Je, huo sio mtaji? Ni mtaji. Angeenda tu kuuza ule mkufu na ile pete ni ya dhahabu, tayari Yusufu ametoka. Licha ya kumiliki vitu vyote, pete ni ya dhahabu, mkufu ni wa dhahabu, anapiwa shuka. Shalom, mbona unanikodolea macho? Kaa na Mungu, wacha kukaa na akili zako. Akili zako unaona wasomi wangapi wanazurura huko mitaani? Wewe ninazurura na vyeti vyao. Ninazurura na vyeti. Mimi sizururi. Mimi nisikilize. Mimi sizururi. Anza na Mungu. Katika eneo lolote anza na Mungu. Anamaliza anasema
Anasema akampandisha katika gari lake la pili
akapandisha kwenye gari lake la nini?
alilokuwa nalo.
Maana la kwanza Farao anasema niachie tu la kwanza. La pili, sasa hilo la pili. Sema ehe, nikueleze lilikuwa la nani? Sema ehe, usiposema sikuamini. Lile la pili ilikuwa ni la huyo waziri anayeondolewa sasa kwa mamlaka ya nani? Ya Yusufu kukaa kwenye kile cheo. Ndio lilikuwa la pili. Sasa analikamata Yusufu, Kalia lile gari gonga. Ha, ha. Kuna wengine wanalia, wengine wanacheka. Natamani walie, mimi nicheke. Wengine wanaondolewa, wengine wanainuliwa, wengine wanashushwa. Sasa wewe mlokole, wewe unategemea kushushwa au unategemea kupandishwa juu? Yaani nisikilize, hatujakaa vizuri. Tunaweza tukawapa redundancy, sema redundancy. Watu walioko kule Ikulu, watu walioko kule ofisini kwako, kama tukikomaa, unasikia mimi nimeona Bwana ana hii nafasi ndio inakufaa. Alafu mkuu akishasema wewe hii nafasi haikufai, ana njoo hapa. Kumbe tumemuondoa sisi. Nisiseme watu, tumemuondoa nini? Sisi. Ukipangishwa kwenye nyumba ukakomaa sana, mwenye nyumba anasema mimi nakuachia nyumba, mimi naondoka.
Amen.
Umesikia dada yangu? Kaa na Mungu vizuri. Mungu ni mzuri. Anaambiwa gari la pili la Farao. Sijui gari la pili la Samia ni lipi? Umeshagundua gari la pili la Samia ni lipi? Anapewa gari la pili. Unajua ile la pili ni la mshauri wake mkuu, anapewa la pili. Sasa anapewa, akampa gari la pili. Na vitu vingine. Anakabidhiwa ikulu hivyo, anakabidhiwa ikulu.
Anasema, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
Mimi ni Farao, lakini wewe Yusufu nimekupa mamlaka yote. Unajua, nisikilize, hata Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wala hajapewa mamlaka yoyote kama na Samia Suluhu, wala hata Philip Mpango. Ndio maana bado yeye anaitwa makamu, hawezi kusema nje ya bosi wake. Lakini nitake kukuambia, Farao amemuinua Yusufu mno, na mimi natamani kwa somo hili likiisha, mahali ulipo uinuliwe. Anayesema amina apige makofi. Natamani hili somo likiisha, yeye anayeamini ainuliwe kule aliko. Kama wewe ni msushi, uinuliwe huko uliko kwa jina la Yesu. Kama ni mpika vitumbua mandazi, inuliwa huko huko. Kama ni muuza mchicha, inuliwa huko huko. Oh, Yusufu aliinuliwa kutoka kwenye houseboy, kutoka kwenye kuosha vyombo na kufua nguo za Potifa, akainuliwa. Na mimi nasema inuliwa huko huko kwa jina la Yesu. Anayesema sawa apige makofi kwa Yesu. Lakini ushinde mitihani, usiposhinda utaishia kupiga makofi, kumbe unawapigia wengine. Shinda mitihani. Tumwache Yusufu mwisho wake. Andika mwisho. Mwisho kama niguse guse hao watu mabaunsa tena wengine. Mwisho soma kitabu cha 45 Mwanzo. Mstari wa pili mpaka ule wa mama alipokuja. Maana yake sasa si bosi, si ndiye anayetoa vitu vyote. Ukitaka ule unisujudie, usipotaka utakula jeuri yako, utakufa na njaa, maana vyakula vyote ni vya kwangu. Baba naye akasujudu ili apate kula ili asife. Mama naye akasujudu. Je, ndoto imetimia? Haijatimia. Je, ametoka hajatoka? Mtaji wake ilikuwa nini? Ndoto na kuwa na Mungu. Huwezi kuwa na Mungu ukaishi maisha ya haya. Shida mitihani. Utaacha kula leo, kesho utakula na kusaza. Ni mtihani wako leo usile, lakini ukiushinda kesho utakula mikate mpaka mingine utaweka kwenye pipa ili machizi wakija nao wale.
Amen.
Sema amen. Tumalize. Taendelea Mungu akisema akileta kibali. Wengine ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Mtaji wao, andika tena. Mtaji wa Yusufu ulikuwa ni kuwa na Bwana na kutafsiri ndoto. Mtaji wa Shadraka, Meshaki na Abednego, mtaji wao ulikuwa ni kujiamini. Andika, mtaji wa Shadraka, Meshaki na Abednego, sijataja Danieli, ilikuwa ni kujiamini. Hey. Wewe unatikiswa na vitu vidogo.
Unashindwa hata kumnadi na Yesu wako. Unamfanya Yesu wako kama ni hausigeli, unamfanya Yesu wako kama katoto kwenye ugonjwa, kwenye hali ya mapito, unaacha kumuinua Yesu. Wenzio walimuinua Mungu wao wakiwa utumwani Babeli, wanasema hatutaabudu Mungu mwingine zaidi ya huyu tuliyekuwa tunamwabudu kule nini, kule nchi ya Kanaani. Nani Meshaki, nimalizie hapo, muda umesogea. Kitabu cha Danieli 3, nitakupa tusome mistari michache, maana historia yote inafahamika. Soma kitabu cha Danieli 3 mstari wa 16 mpaka 18.
Daniel kuanzia mstari wa sura ya 3 mstari wa 16 na kuendelea, maandiko anasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Hatuna haja ya kukujibu katika neno hili, maana anawashawishi na kuwaogopesha kwamba hakuna mwenye mamlaka hapa Babeli na moto nitauweka na lazima mtaangamia tu. Sasa hebu nitoeni majibu yaliyo sahihi kwamba je, mtabadili mawazo yenu? Wale jamaa kwa sababu walikuwa na Mungu wanamwambia mfalme, hamna haja kukujibu katika neno hili kwamba eti tutabadilika kwa sababu ya huo moto wako uliowasha. Hatubadiliki. Unapokuwa na Mungu unakuwa jasiri. Endelea.
Anasema, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.